بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1442 biidhnillah taala, ndio tuanza hii daura ndogo kiasi ambayo malengo yake ni tashih ya baadhi ya ibadat ambazo kila siku Muislamu huzifanya, na tumekusudia katika hii daura biidhnillah kuizungumzia ibada ya saum, ibada ya wudhu na ibada ya as-sala na ibada ya al-ghusl. Kadhalika tuzungumzia ibada ya ghusl al-mayyit biidhnillah na takfinu al-mayyit. Risala ambazo tutatumia katika haya tuliyotaja, sifatu wudhu'i nabii sallallahu alaihi wasallam, sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam na sifatu ghusli nabii sallallahu alaihi wasallam, zote hizi rasail ni uandishi wa shekhe wetu Ahmed ibn al-Hajj al-Jazairi hafidhahu Allah ta'ala. Na tukija katika upande wa kuosha maiti, kuvika sanda, tutatumia kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'aha li Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Na mfumo ambao tutautumia biidhnillah ta'ala ni kwa mwanzo tutasoma, kisha tukimaliza kusoma kwa kile ambacho chawezekana tutafanya amalia, maana kwa vitendo, ili tuone haya tunayosoma hufanywa vipi. Ikiwa leo tuanza na wudhu, insha Allah taala tutajaribu kumaliza risala nzima mwanzo mpaka mwisho, kisha biidhnillah taala tutafanya practically namna ya kutawadha insha Allah taala. قال شيخنا حفظه الله: صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. هي آية سورة المائدة لعمدة katika ibada ya wudhu. Allah subhanahu wa ta'ala sema, enyi mlioamini, mtakapokuwa mnataka kusimama kwa ajili ya swala, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu, wa aydiyakum ila almarafiqi, kadhalika muoshe mikono yenu mpaka juu ya visukusuku kama ilivyobainisha sunna. Wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn, kisha mufute kwenye vichwa vyenu kwa kushikisha mikono yenu kwenye vichwa, lianna alba lililsaq, shika. Wa arjulakum ma'tufun ala faghsilu wujuhakum, wujuhakum yani bimaana miguu pia huoshwa, ila alka'bayn, mpaka juu ya macho mawili ya miguu.
قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقبل صلاة من أحدث حتى يتوضأ. Na hii ni dalili aliyoitaja kuonyesha kuwa tahara au wudhu ni shart min shurut as-salah, katika masharti ya swala. Bimaana sala haikubaliwi kwa yule anayepatwa na hadath mpaka atakapotawadha. Kwa bila wudhu hakuna swala. Qala rajulun min Hadramaut, hapana ilikuwa qul sawa ni qala. Qala rajulun min Hadramaut, sema bwana mmoja kutoka Hadramaut, sahibna. Mal hadathu ya Aba Huraira? Hadath ni kitu gani ewe Aba Huraira? Qala fusaun au duratun, kutoa upepo kwa kimya au kwa sauti. Kwa kimya huitwa fusa na kwa sauti huitwa dhurat. Hapa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu ametoa mfano wa kile kinachosababisha mtu kuwa katika hali ya hadath, lakini kila kinachotoka katika njia ya mbele au ya nyuma ni sababu ya nini? Ya hadath. الشاهد ni kuwa la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda. قال وروى مسلم في صحيحه عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان. طهارة نص يا إيمان. نهيني تفسير الإيمان كونيني الصلاة، وما كان الله ليضيع إيمانكم كون الصلاة. وطهارة نص يا صلاة. Na hii hadithi ameitaja Sheikh hafidhahullah wallahu a'lam kwa makusudio ya kuonyesha nafasi ya udhu na tahara katika ibada ya swala, na kuwa daraja yake ni kubwa sana kiasi cha kuwa ni nusu ya ibada ya swala. Kisha akataja fadhila sasa za ibada ya udhu. Kwa mwanzo akataja aya ambayo ni maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ya watu kutawadha kabla ya kuswali, ambao ni dalili ya sharti hili la tahara kabla nini sala. Akataja hadithi pia inaonyesha kuwa ni sharti mtu kuwa na udhu kabla ya kuanza kuswali. Kisha akataja hii hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari ambayo yaonyesha sehemu na cheo kikubwa cha udhu katika ibada ya swala. Kisha akaanza kutaja ahadith zinazofungamana na fadhila kubwa inayofungamana na ibada ya udhu. قال وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء، mwenye kutawadha akafanya vizuri katika kutawadha kwake, kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min tahti adfarihi, madhambi yake yatakuwa ni yenye kutoka katika mwili wake mpaka hutoka kwa chini ya kucha zake. Maana kila akitawadha ni kama aosha yale madhambi yake katika mwili wake. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه، نبتواذا mja مسلم أو مؤمن akaosha uso wake, kuosha uso, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadhara ilayha bi'aynayhi ma'a al-ma' au akhiri qatri al-ma', hutoka kutoka katika uso wake na kudondoka kila dhambi ambayo ameitizama kwa macho yake hudondoka pamoja na yale maji au pamoja na matone ya mwisho ya maji kimwagika na yale madhambi yaondoka. Fa idha ghasala yadayhi, akiosha mikono yake sasa, kharaja min yadayhi kullu khati'atin kana batashatha yadahu ma'a al-ma'i au akhir qatr al-ma'. Kadhalika akiosha mikono yake kila Kosa au dhambi lililofanywa na mikono yake, kanyosha kafanya dhambi, basi hufutika na yale maji au matone ya mwisho ya yale maji. فإذا غسل رجليه كذلك كيوش مiguu خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. Akiosha miguu yake kadhalika hudondoka yale madhambi aliyofanya kwa kutembea kwenda kuifanya yale madhambi kwa miguu yake, huondoka yale madhambi pamoja na yale maji yakiwa yamwagika au matone ya mwisho yale maji. وروى الشيخان في صحيحيهما عفوا حتى يخرج نقيا من الذنوب، يعني akimaliza kutawadha atoka akiwa msafi kutoka maana nini na madhambi. وروى الشيخان في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء. Katika fadhila kubwa za wudhu, na hii fadhila ni hasa kwa ummati Muhammad peke yao. Mtume sana anasema inna ummati yud'auna yawm al-qiyama, wataitwa umma wangu siku ya kiyama ghurran muhajjalin. Al-ghurra bayadun fil jabhati, ni weupe ambao huwa katika nini? Katika bapa. Walmuradu biha huna النور الكائن في وجوه أمة محمد صلى الله عليه وسلم, ni ile nuru ambayo itakuwa kwa nyuso za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliokuwa wakitekeleza ibada ya udhu. Muhajjalin, at-tahjil kadhalika bayadun fi saq, ni weupe katika muundi. Na hapa pia kusudiwa nini? Ile nuru itakayokuwa kwa wale ambao watakuwa walikuwa duniani wakitawadha wakifanya ibada ya swala. Yote nini? Min athari alwudu, yote ni kwa sababu ya athar ya wao kutawadha. Kwa wudhu na fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. Hii risala mara nyingi huwa tuisoma au tuisomesha katika daurati nyingi, alhamdulillah. Na kuna wakati tukitoka da'wa katika sehemu mbalimbali, huwa kile ambacho tunapozunguka kusomesha ni hizi risala za Sheikh Ahmed jazakallahu khairan. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama hii risala ameandika katika safha mbili peke yake, hizi safha mbili peke yake ukimaliza biidhnillah umefahamu namna kutawadha. Kwa hiyo ya kurahisishia safari ndefu kwa muda mfupi biidhnillah taala, ukishafahamu hii risala utakuwa ushaelewa namna ya kutawadha. Kadhalika katika swala utakuta risala ameifupisha sana katika masala ya swala, na hii pia ya kusaidia wewe sana biidhnillah taala. Ukisoma hii risala kwa muda mfupi tu, pengine labda katika jalsa moja au mbili bas, kisha ukifanyiwa ukaonyeshwa amaliyan moja kwa moja waelewa namna ya kuswali. Kwa tumeichagua hii risala kwa sababu ni mukhtasara jiddan, na ndani yake ina fawaid nyingi sana. Huwezi tarajia katika safha mbili kuna faida nyingi kama hizi. Tuanze kuzisoma. Qala hafidhahullah, rawa ash-shaykhan fi sahihayhima wa ghayruhuma. Kataja hapo chini, tutakuwa tukisoma, ukiona namba hapo juu utashuka chini, sawa. Ahmad wa Abu Daud, at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa An-Nasa'i, wote hawa wamepokea hadithi. عن حمران مولى عثمان أن عثمان بن عفان رضي الله عنه دعا بوضوء. تشوك chini. الوضوء بالضم هو الفعل. سما الوضوء وضم يا واو ni kile kitendo cha kutawadha. وبالفتح الوضوء الماء الذي يتوضأ به على المشهور فيهما.
Na ikiwa ni fatha alwudhu, basi inayokusudiwa ni yale maji yanayotumika mtu kutawadhia nayo. Na hii ni ndio kauli mashuhuri katika hizi lugha mbili, alwudhu walwudhu. Wa huwa mushtaqun min alwadaa, kutokamana neno alwadaa. Wasummiya bidhalika لأن المصلي يتنظف به فيصير وضيئا. Na imeitwa alwudhu kwa nini? Kwa sababu mwenye kuswali hujisafisha kwa kutumia yale maji. Fayasiru wadi'an ay jamilan nadhifan, au mzuri msafi, sababu ya kuosha ile uso, kuosha uso. Qala fatawadda. Hapa kuna tambia, sema ينبغي مراعاة القدر المشروع في الوضوء ومجانبة الإسراف في الماء. Kinachopasa ni mtu achunge kile kiwango ambacho mtu atakana atumie katika maji kwenye wudhu, na ajiepushe na kufanya israf kwa kutumia maji mingi sana katika wudhu. Ili jambo ni makosa. ففي الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ بالمد. Mtume sallam alikuwa akitawadha na kibaba tu saizi ya mikono miwili maji yamtosheleza. Wa thulutha almud huwa aqallu ma warada annahu tawadda bihi sallallahu alayhi wasallam kama fi riwayatin libn Khuzaimah wal Bayhaqi. Na thuluthi mbili za muddi, yani impungua thuluthi moja, alikuwa Mtume salama akitumia katika nini? Katika wudhu. Hivi ndivyo alikuwa akitawadha Mtume salama. Lakini kuna maneno mazuri ya Imam an-Nawawi nimeyanukuu hapa. Asema Imam an-Nawawi, ajma'at al-umma ala anna ma al-wudu wal-ghusl la yushtaratu fihi qadrun muayyan. Kwa ijma' ya umma kuwa masala ya wudhu, yale maji ya wudhu na maji ya mtu kuoga anapooga janaba, hayakuwekiwa sharti ya kiwango maalum, yani lazima iwe lita moja ama lita mbili, haikuwekiwa kiwango. Bal idha staw'aba al-a'dha kafahu bi ayi qadrin kan, bali maadamu yale maji yataingia katika kila kiungo ambacho chahitajika kuoshwa, itakuwa yale maji yametosheleza kwa kiwango chochote kile. Kwa hivyo haikuwekwa kisheria kuwa kiwango fulani ndio kinachotumika. Na hii walikuwa wakiitumia wanaovyuoni kuwarudi hizi adilla tulizozitaja, kuwarudi al-ibadhia. Maibadhi wao wanaitikadi kuwa lazima utumie maji mingi katika udhu. Khawarij, sababu ni khawarij, utumie maji mingi katika udhu na uhakikishe kila mali imfika, basi tumia maji mingi. Ndio wakawa watajua hizi dalili ya kwa ikiwa Mtume salama alikuwa akitumia kiasi hiki, ni kwa nini mwashurutishia watu kiwango kikubwa cha maji? Na hili kundi potofu lilitoka wakati huo tabi'in, sababu wao waitakidi maibadhi mpaka hawa leo wengi hawajui, lakini wao itakidi kuwa Ali bin Abi Talib na Uthman ibn Affan, Amr ibn al-As, Abi Musa al-Ash'ari na wengine wote makafiri. Makafiri si Waislamu, umeelewa? Makafiri wankufa katika kufru, wataingia motoni milele, mpaka Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib kwao ni kafiri, kafir, ashatoka katika Uislamu. Na hili walizungumza katika vitabu vyao, ingawa wanatakia kama takia ya Mashia, hawataki watu wajue, waficha ficha, lakini katika vitabu vyao iko wazi tu. Bali mpaka Aisha radhiallahu anha wamtusi kumtukana maneno machafu ya ufiski na nini, maneno kama hazungumza katika vitabu vyao. Ni jambo linajulikana, ingawa wengi wao utaona ni awamu, hata hawajui kuendelea nini. Awamu hajua uibadhi nguswali mkono hivi tu basi, ndio ielewa hivyo tu, yuenda tu.
Lakini hajui kama ina itikadi chafu sana ndani yake. Qala ولهذا قال رجل لابن عباس كم يكفيني من الوضوء. Bwana mmoja alimwambia Ibn Abbas, kiasi gani chanitosheleza mimi katika wudhu? Qala muddun, kibaba, saizi ya kibaba kutosheleza. Qala kam yakfini lilghusl, na kuoga janaba je? Qala sa', pishi. Pishi ni vibaba vingapi? Vinne, arba'at amdad, mara nne, yani bimaana karibu labda lita moja hivi, lita moja na nusu yatosha. Faqala ar-rajulu la yakfini, yule bwana akasema mimi hayanitoshi maji hayo. Faqala la umma lak qad kafa man huwa khairun minka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la umma lak, hii ilimtosha aliyembora kuliko wewe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashahid ni kuwa mtu asifanye israfu, mtu asifanye israfu. Inawezekana mtu akatumia zaidi ya hivi, maadamu yale maji yahakikishe kuwa amefika mwili mzima. Kama hivi leo sasa hivi ni ngumu sana kufinya kile kiwango cha maji kipungue sana, kwa sababu mtu atumia rashash kwa mfano awash, basi akifungua ule mfereji atumie kwa kadri ya vile ambavyo atakuwa amejisafisha mwili wake au amefikisha yale maji mwili mzima, kisha basi afunge, asichezee yale maji. Tayeb. Qala fatawadha faghasala kaffayhi thalatha marrat, katawadha akaosha viganja vyake mara tatu. Hapa chini katika taaliq asema wayuqaddimu al-yumna ala al-yusra, atatanguliza mwanzo kuosha kiganja cha kulia kisha ndio kushoto. Lihadithi Uthman hadha fi hikayatihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghasala al-yumna thumma al-yusra, fi hadithi Uthman. ويجب ولنا عفوا نمبر 3 فتوضأ. طيب ترد nyuma. ويجب أولا وقبل كل شيء استحضار النية لأنها ركن في الوضوء ومحلها القلب، أما التلفظ بها فمحدث فتنبه. أسمى ni wajib kabla ya kila kitu kuhudhurisha nini? Nia, kwa sababu ni nguzo katika wudhu na katika ibada zote. Na mahali pa nia ni wapi? Ni moyoni. Na kutamka nia ni bid'a. Basi tanabahi kwa hakuna nawaitu fardha alwudhu'i sili nini yote hizo hakuna. Kila kitu mwapinga, maana tupinga. Kama wewe unga mkono tuonyeshe dalili tu. Mtume salama hapa mfanye basi. Usifanye irhab fikri. Kuna ule ugaidi wa kifikra ule. Ni kila kitu mwapinga, utapinga. Maadamu hakuna tutapinga. Hata ukasema kila kitu mwapinga, kila kitu tutapinga vipi sasa? Kila kitu tutapinga. Kusema kila kitu wewe fanya jambo kubwa kweli kweli. Kumbe umpingi wa bid'a zako. Hivi vijibid'a vyako na vizuazua hivyo vikipingwa ndo kila kitu hivyo. Kuna mambo mingi ya maana yafanywa ya sunna, wewe huyafanyi. Kwa hivyo ungetanguliza mwanzo yale ya sunna ukayatekeleza kama alivyokufunza nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hamna kitu chaitwa nawaitu an atawadha. Mbona kwenye kula huwa mwala tu bismillah waanza. Umesema nawaitu an akula alpilau, umesema hivyo? Hamsemi eh? Kwenye kula huwa hamsemi. Hakuna mahali kuna kutamka tamka manuizi kama haya. Qala kama tajibu at-tasmiyatu aidan liqawli sallam wala wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi. والصحيح أنه مستحب والله أعلم، لعل الصحيح أنه مستحب. Sababu hadithi zote zilizokuja katika kuwajibisha basmala au tasmiya, afwan tasmiya, fihi maqal yani, na ingawa zina turuki nyingi zimepokelewa, lakini aqal shay tuseme kuwa ni mustahab, wallahu a'lam.
Baadhi ulama kama Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi katika muasirin wamekwenda kuwa ni wajibu, na wengine wakafanya tafsiri wakisema ni wajib kwa yule mwenye kukumbuka wakati waanza kutawadha, ama ikiwa amesahau basi. قال ويقدم اليمنى على اليسرى لحديث عثمان هذا في حكايته أن النبي صلى الله عليه وسلم غسل اليمنى ثم اليسرى، ولما رواه أحمد وغيره إذا لبستم وإذا توضأتم فابدأوا بأيامنكم، وعند ابن ماجه بميامنكم. Kwa hiyo kuanza kuosha mwanzo utaanza upande wa kulia kisha ndio kushoto. قال النووي أجمع العلماء على أن تقديم اليمين في الوضوء سنة، من خالفها فاته الفضل وتم وضوءه. Kwa ijma' ya wanawavyuoni kuanza na upande wa kulia ni sunna, sio wajibu. Kwa ijma' si wajibu. Kwa mfano mtu akaanza kutawadha kwa mkono wa kushoto, wasema udhu wake sahihi, lakini amekosa nini? Fadhila. Fadhila ya sunna amekosa, lakini haimaanishi udhu wake umebatilika. Kwa kuanza upande wa kulia ni mustahab, ni jambo la pendekezo, sunna. Qala faghasala kaffayhi thalatha marratin. وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه توضأ مرة مرة ومرتين مرتين. من ثبوتكم Mtume sallam aliwahi kutawadha mara moja moja, kadhalika mara mbili mbili, kadhalika mara tatu tatu, kadhalika kachanganya baina ya mbili moja tatu, zote zimethubutu, la bas. Lakini si zaidi ya mara ngapi? Mara tatu, mwisho tatu. Na ikiwa ataingiwa na shaka, je, nimetawadha mara tatu au mara mbili? Yaqini hapa itakuwa nini? Mara mbili akalla, itakuwa mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu akizidisha zaidi ya tatu itakuwa ni maasi. Kwa hivyo kuepuka maasi, atatosheka na kile kile kiwango ambacho tayari ashaosha, maadamu ashaosha. Hii ni katika udhu. Katika udhu. Katika swala iko kinyume. Katika swala yaqini aqal, ni aqal. Naam. Qala البخاري وأبو داود، وبوب البخاري في صحيحه، يعني رواه البخاري وأبو داود، باب الوضوء مرة مرة، وباب الوضوء مرتين مرتين، والوضوء ثلاثا ثلاثا. Zote hizi amestajia mlango wake Imam al-Bukhari rahimahullah. قال البخاري كره أهل العلم في ماء الوضوء أن يتجاوز فعل النبي صلى الله عليه وسلم، أن يتجاوز فعل النبي صلى الله عليه وسلم. Al-Imam al-Bukhari asema wamechukia wanaovioni katika maji ya udhu mtu kupita kitendo cha Mtume sallam, bimaana akatawadha zaidi ya vile alivyokuwa kitawadha Mtume sallam, yeye akatawadha mara tano badala ya tatu ama nne. Qala Ahmad wa Ishaq la yazidu ala thalathi illa rajulun mubtala, hazidishi zaidi ya mara tatu isipokuwa ni mtu ambaye tayari ana mtihani. Na kweli ukimwona mtu azidisha zaidi, ukimwangalia na mtihani kweli, labda ana ugonjwa wa wasiwasi ama na vitu kama hivyo, ndio vampelekea yeye kuingia katika nini, katika jambo la kuongeza. Kuna watu watawadha, atawadha mpaka swala ya jamaa ishi, ikitolewa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, ndio na sasa nishakamilisha. Shetani amemchezea we mpaka akamalizana naye. Akimaliza shetani kumchezea, ndio yeye kumbuka, akumbuka kuwa sasa ndio ati natawadha sawa sawa, swala ya jamaa ishampita. Lakini kabla ya hapo, kama kuna wengine wana ugonjwa wa wasiwasi katika swala, naudhu billah, usiushiriki sana ugonjwa wa wasiwasi. Waweza kumuona takbiratul ihram yuileta mpaka imamu akitoa salamu, bado ya Allahu akbar, fa ya Allahu akbar, yani ile nia bado haijaja, Allahu akbar, aivuta aivuta. Nishamuona mtu mmoja msikiti hapo, namuona aleta takbira takbira takbira, mimi nimechelewa, nikifika ni imamu kwa tashahud, na yeye endelea tu hivyo tawadha. Ukija pale yule imamu alipotoa salamu tu ndio yeye ati inaingiana Allahu akbar, ndio ikubali.
Yani huu shetani subhanallah amemchezea mwanzo mpaka mwisho, amemchezea we mpaka swala lipoisha ndio aona hapa sasa shaingia. Yote ni maradhi ya mubtala, sallallahu alaihi.